Pia nilimuona kaa tunaye wengi hapa Sheikh Mohamed Ishaq nafikiria tunao nafikiria watu wawili hapa nao vile vile tutapa nafasi nao alhamdulillah wao vile vile watoe shukrani zao. Kwa hivyo bila kutumia wakati mrefu namkaribisha amir wetu SHEKH MSELEM, Sheikh wetu, aje hapa atoe salamu zake na shukrani zake, na sisi tusubiri utulivu, kitu gani kitachoendelea. Barakallahu fikum SHEKH MSELEM, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Wa ba'd, kwa leo sitakuwa na ya kusema isipokuwa mbele yenu nitasema mambo mawili madogo sana kwa muda mfupi tu. Jambo la kwanza, nimesimama hapa kuwasalimia. Nimeshaanza salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na jambo la pili, nimesimama hapa kwa niaba ya wenzangu kuwashukuru ndugu zetu. Ni ndugu zetu katika imani, na udugu wa imani ni mkubwa zaidi kuliko udugu wa nasabu. Mnaweza mkazaliwa baba mmoja mama mmoja, lakini mbele ya Allah mukawa bu'dal mashriqaini. Lakini kwa udugu wa imani mnakuwa pamoja hapa na kwenye ulimwengu ujao. Kwa hiyo udugu wa imani una nguvu zaidi mbele ya Allah kuliko udugu wa nasabu ambao imani hakuna. Au mkiwa na udugu wa nasabu imani zenu zikawa tofauti. Ndugu zetu, sisi tulikuwa kizuizini kwa muda mrefu, na kizuizini kuna machungu mengi sana ya kuweza kumpa mtu wazimu, lakini machungu ya kizuizini yalipungua kwa kiwango kikubwa sana. Tukawa tunaishi maisha nafuu. Shida yetu kubwa ikawa ni kukaa kizuizini nje na watu wetu. Kilichotupa faraja ni nyinyi ndugu zetu mlioko huku nje, na mlifanya hivyo kwa sababu ni wajibu wenu katika dini. Ndivyo Allah alivyotufundisha na ndivyo mtume wake alivyotufundisha. Kama waumini tunatakiwa tuwe tumeshikamana. Kwa ufupi tu, Allah amesema inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan kaannahum bunyanun marsus. Allah anawapenda waumini wanaosimama na kupigania njia yake wakiwa wameshikamana pamoja, kama jengo ambalo sehemu zake zimeungana na limefanyiwa umaliziaji mzuri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali aljasadi alwahid idha ishtaka minha udhun tadaa saira aljasadi bisahri walhumma. Mfano wa waumini katika kupendana kwao, kuhurumiana kwao na kufanyiana upole ni kama mfano wa jengo moja, au ni kama mfano wa mwili mmoja wa kiumbe hai. Mwili wa kiumbe aliye hai kikiugua kiungo kimoja tu, mwili mzima hauna raha, utapata kesha na homa au maumivu. Kwa hiyo shida ya muumini mmoja au waumini wa kijiji kimoja inakuwa ni shida ya waumini wote popote walipo, na faraja ya muumini au waumini wachache inakuwa ni faraja kwa waumini wote popote walipo. Kwa hiyo tunashukuru kwa kutekeleza wajibu wenu na kushirikiana nasi tulipokuwa kizuizini kwa hali na mali, tukapata unafuu wa maisha ya kule, kwa sababu huku nje tulijua ndugu zetu tunaugua machungu pamoja. Hili ndo linalolifanya mimi nikasimama hapa na kwa niaba ya wenzangu Kuwashukuru ndugu zetu wote. Kwa leo sitakuwa na mengi ya kusema, isipokuwa wakati utakapopatikana wa kusema nitasema na nyinyi mengi, kwa sababu mnatamani niongee nanyi na mimi natamani pia kujumuika na nyinyi tukabadilishana hichi na kile. Lakini kwa leo nazungumza kwa ufupi, inaishia hapa. Nimewasalimu na ninawashukuru. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bado naomba utulivu kidogo, tunao ndugu zetu bahati wangetaka kuwajua hatujui hapa. Sheikh Hamis Amur au Muhammad Isaka, njoo hapa na wewe utoe nihi zako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi sina mengi isipokuwa shekhe wangu kashamaliza kila kitu, katuwakilisha kila kitu. Kwa ufupi, tumerudi, tupo nyumbani, tuwe pamoja inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ndugu zetu katika imani, wakati wetu ni mdogo sana, na kunasema kwamba haya yote waliowafika ndugu zetu yashasemwa na Mwenyezi Mungu na kawaahidi mambo makubwa ya Yaumul Kiyama, kwamba yote yatasimama katika njia ya Mwenyezi Mungu, basi mambo moja katika mambo matatu yatayapata: aidha awekwe gerezani, afukuzwe katika nchi, au auliwe. Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu ahadi hizo watazipata. Mpaka sasa hivi tusubiri kidogo kwamba kinachofuatia hapo sasa hivi tunataka tu ndugu zetu mwape mikono hawa, kwa hivyo kila mmoja atulie. Sheikh Abbas, karibu hapa utoe taratibu zitazofuatia sasa hivi hapa, ili tusichukue muda mrefu sana inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmadullah wa nashkuru ala kulli hadhihi ni'am wa ala hadhihi ni'am. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Watukufu Islam, mashekhe wetu katika taratibu ambazo tunakwenda nazo ni kwamba tutawapa mikono kwa kuwa kama vile ambavyo sisi wametupa shukurani na sisi tunatakiwa, wao wametupa shukurani na sisi tunatakiwa kuwapa pole, lakini pia kuwapa mkono ambapo ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini vile vile utaratibu itakuwa tutaanzia kushoto, kuliani kwangu, itakuwa watu safu kuanzia ya kwanza watakuja mashekhe wetu watasimama hapa, kisha kuanzia safu ya kwanza kushoto kuliani kwangu watakuja kwa ajili ya kuwapatia mkono mashekhe. Baada ya kuwapa mkono, hatutoruhusu kwa kukumbatia kwa sababu ya muda. Hatutoruhusu kukumbatia kwa sababu ya nini? Ya muda. Kwa hiyo utaweza kumpa mkono shekhe, na baada ya kumpa mkono utatoka kwa upande huu huku, utatoka nje. Kwa hiyo la pili ni kwamba utakapompa mkono tunaomba ujitahidi kuchangia chochote. Ukishatoa mkono wako, weka chochote pale kwenye mswala. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawa wametoka hali wakiwa nje ni wageni. Wametoka nje hali wakiwa ni wageni, hawana chochote, na baadhi yao wamerudi nyumba zao zimeporomoka, wanahifadhiwa na majirani zao tayari, eh? Na wengine ni wagonjwa, hawawezi kazi yoyote, wanahitaji kusaidiwa. Kwa hiyo tunaomba mtu alichonacho chochote kile, ikiwa ni shilingi 1000, 2000, 5000, 20,000, basi chochote wewe changia. Hata kama una chochote, una shilingi 100, usione ni ndogo, wewe changia shilingi 100 yako. Yupo mwingine atakayetoa 100 ikawa shilingi 200. Kwa hiyo tunaomba katika hili kila mmoja atakayekuja huku mbele ajitahidi, ajisachi kabisa, ahesabie humo mfukoni, alafu kisha aje baada ya kumpa mkono shekhe, akifika pale mbele kwenye mswala aweke chochote insha Allah. Nimefahamika vizuri ile, eh? Kwa hiyo watu kuanzia upande huu kulia kwa safu ya kwanza tutaomba msimame. Shekhe Muhammad Ishaq na Mwalimu Mselem itabidi usimame hapa kwa ajili, msimame ili Waislamu wakupeni mkono insha Allah.
Tunaomba safu ya kwanza tusimame, twendeni kwa utaratibu huo kwa kuanzia kulia, kulia kwangu mashekhe, inshallah mtakuja mtawapa mkono mashekhe na kisha tutaendelea hivyo, safu ya kwanza, ya pili na kuendelea. Tayari eh? Bismillah. Naam. Mashallah, asante. Msala uko hapo, tuwapunguzie kidogo. Mashallah, mashallah, jazakallah. Mashallah, asante. Mashallah. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Mashallah, asante. Mashallah, mashallah, mashallah. Mashallah, asante. Oh, mashallah. Jazakallah khair. Mashallah, asante. Inshallah. Shukran. Shukran. Asante. Inshallah. Inshallah. Asante. Inshallah. Wa alaikum salam. Salam. Alhamdulillah. Inshallah. Inshallah, asante. Inshallah. Inshallah. Asante. Na taarifa hizi na maelezo ambayo yanatolewa katika misikiti mbalimbali insha Allah utayapata kwenye channel yetu JZNZ Online TV, JZNZ. Kwa hiyo ukitafuta hiyo utakuta salamu za mashekhe insha Allah katika TV yetu hiyo insha Allah. Ingia YouTube, andika JZNZ Online TV. Tunarusha moja kwa moja insha Allah. No. J. Nakumbushwa hapa ni J Online. J Online ZNZ. Inshallah, asante. Inshallah. Asante, asante. Inshallah. Mashallah. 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 Asante. Asante. Nenda kaweke pale. Inshallah. Okay, inshallah. Asante sana. Asante. Inshallah. Asante. Hapo hapo. Naam, inshallah. Naam. Nakumbuka. Asante. Assalamu warahmatullahi. Assalamu warahmatullahi. Assalamu warahmatullahi. Khair. Inshallah, asante. Inshallah. Asante. Assalamu. Subiri mpaka mashekhe wakamaliza kuzungumza insha Allah. Allah awajalie kila la kheri na awaepushe na kila la shari. Na baada ya hapo narejesha kipaza sauti kwa amiri.
Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana fi amrina wa thabbit aqdamana kam kafirin. Ya muyassir kull asir yassir lana kull asir yassir lana kull asir. Allahumma sahhil lana nurid wa najjina mimma nakhaf fadghal latif la kun shakid. Allahumma ansur islam wasmin. Allahumma a'izz islam wasmin wa azil ashirka wa damir adarin bi rahmatika ya arhamar. Rabbana hab azwajina dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa lana rashada waj'alna min alladhina an'amta alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin. Allahumma fil mu'minat wal muslimina muslimat wal ahya'i minal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu alaihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati wa salamun alal mursalin walhamdulillah. Barakallahu fikum inshallah.